Mjaluo gani umesikia ananunuliwa hapa duniani? Umesikia? Jalamani wash wash bwana hajanunuliwa. Wani watu wa biashara ya ufisadi na William Ruto. Nani hawajui? So hakuna Mjaluo anaweza nunuliwa hapa duniani na pesa. Hakuna. Nachunguza Jalango utapata baba yake si Mjaluo. Chunguza. Ule mbunge wa Rongo, chunguza baba yake utapata si Mjaluo. Mama yake alimtafuta nje. Chunguza ule mbunge wa Riri utapata baba yake si Mjaluo halisi. Chunguza power. Vijana power. Hamutaki serikali bwana.
Power.
Vijana power. Kwa majina mimi ndio AK47.
Mtoto wa bunduki.
Mjukuu wa bunduki. Nataka niambie William Samoei Arap Ruto. Leo alikuwa Lamu. Akasema kwamba hata Raila atakosa agent 2027. Pia mimi nataka kukuambia hivi William Ruto. Kama unafikiri utakalia hapa 2027, pia ngojea Babu Owino Ledama watakuwa na agent. Tutakuwa na AK47 bunduki tupambane na nyinyi. Hiyo ghasia na mbwaki hatuwezi fanya hapa Kenya. Mwingine akalie mawe na mwenye ushindi anakalia mawe na mwenye ambaye hajashinda anakalia kiti. Kwa nchi gani? Kwa nchi gani? Bado wewe unakuja hapo unasema kwamba William Ruto alipewa pesa na gunia, ati alipewa Raila. Kwani Raila Odinga ni ya kununuliwa kama kuku? Si wa Kikuyu ndio ananunuliwa?
Nani huyo alisema?
Mjaluo gani umesikia ananunuliwa hapa duniani? Umesikia? Jalamani wash wash bwana hajanunuliwa. Wani watu wa biashara ya ufisadi na William Ruto. Nani hawajui? So hakuna Mjaluo anaweza nunuliwa hapa duniani na pesa. Hakuna. Nachunguza Jalango utapata baba yake si Mjaluo.
Ni Mluya.
Chunguza. Ule mbunge wa Rongo, chunguza baba yake utapata si Mjaluo. Mama yake alimtafuta nje. Chunguza ule mbunge wa Riri utapata baba yake si Mjaluo halisi. Chunguza ule wa Ugenya, chunguza ule wa Game. Au sijui Mjaluo gani ananunuliwa? Ojienda si ni Mkalenjin, si wa Kisumu imepakana Wakale. Tom Ojienda, Ojienda unisikie Jaluo gani anaitwa Ojienda? Hiyo ni jina gani ya Mjaluo? Ati Ojienda. Hiyo ni jina gani ambayo unasikia anaitwa Ojienda? Sasa yeye ndiye anang'ang'ana anataka kutengeneza Kisumu. Yeye ako na pesa gapi? My friend, kuna ndoto zingine lazima tutoke kama vijana. Without Raila Odinga tunaenda maandamano on Monday. Nimesikia vijana wamelia biashara imeharibika, hata kwangu imeharibika. Lazima tuamshe biashara zetu. Lazima. Hiyo ni lazima. Without baba tunaenda barabarani, lazima biashara irudi kawaida. Biashara imedorora. Vijana hawana pesa, mawe imelala, hakuna mtu anauziwa mawe saa hii. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. So nataka kumwambia William Ruto hivi. My friend, Paul Kagame inakudanganya. Nafikiri ulikimbia huko akakupea shauri ya uongo. Nataka kukuambia kitu moja. Kuna jamaa anaitwa kule Rwanda anaitwa Kabuga ambaye ametafutwa muda mrefu kwa sababu vita ya Rwanda na Rwanda hao wenyewe. So tunakusii Bwana Rais, hii nakupea shauri bure. Ukipenda chukua, usipende usitumie. Juu hatukulazimishi. Nataka kukuambia Bwana William Ruto ya kwamba kama unadhania vile Raila Odinga ni rafiki yako, mimi sio rafiki yako. Na mimi nilipigia Raila Odinga kura. So mimi nitadai kura yangu, si Raila Odinga. Raila Odinga kuna kura moja. Tukitoa 8.1 million, tunabaki na 8.1 999. Yes, 8.99. Hiyo ndio kura yetu. So toa ya Raila Odinga. Muende na Raila Odinga. Sisi tunakuja peke yetu. Watu 8 point. Hatuwezi kuwa tunadanganywa kila mara ni pesa. Haki ya Mungu hii andishe Raila Odinga akifanya, atajua watu wamemgeuka.
Kenya tutagawana.
Sisi na baba niko na 2 hours. Baba, nataka kukuambia hivi. Bwana Spika, nikiambia baba. Babu Owino, Ledama, mjipange mapema. Iwapo baba atafanya handshake na William Ruto, jitokezeni. Tuko na kura hapa nje. Na hatutaki pesa. Tumpee, kujeni hapa nje. Lazima tu reform hii Kenya. Hii Kenya si ya wazungu. Sijui Trump aliwekwa ndani.
Kuna mtu anapiga picha hapo na anatoka. Tutamchoma. Wewe tulia kwanza.
Hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Kama karao ndiye anakosa pesa ya kukula, we unapiga picha, unaenda kuniuza wapi? Mimi sinunuliki. Sasa utaniuzia nani? Nani ataninunua? So nataka kusema hivi. Hii maandamano tunaenda ni maandamano ya hata polisi.
Polisi anafurahi maandamano yetu. Kwa sababu tunawasaidia, wanalipwa 35,000. Gachagua alimwadanganya baada ya kukula Biblia wanaongezea mshahara. Hakuna mshahara. So tunawatetea hadi polisi. Wewe ninakusihi bwana polisi. Kama umesikia tunaenda maandamano ni Monday, andika barua kwa mkubwa wako kwa OCS, ambia kwamba wewe ni mgonjwa. Uambie ni mgonjwa. Kwa sababu raundi utaniua, lakini yule ambaye ako nyuma yangu hautamuua. Hiyo ndio kweli ya mambo. Mahali tumefika sasa hii bwana Spika.
Tumejua na tupiga marisasi.
Ataniua mimi kama niko mbele, lakini yule ako nyuma hata uliwa.
Mimi niko nyuma yako.
Lazima atashika polisi na polisi pia apotee. Kwa sababu tunamtetea polisi. Polisi anafaa kulipwa 60,000, si 35. 35 kama mimi ndio mjukuu ndio siwezi kulipwa 35. Which 35 ni nini? Alafu wewe unabeba tear gas na risasi unanipiga, unanipigia nini? Na uko njaa zaidi, hata mimi nimenona kushinda polisi. Ukiona long ya polisi ninaweza vaa, inanitosha mara mbili. Ninashonewa long moja, long mbili, long ya polisi moja. Ni kubwa hata kushinda polisi. Yale wakati alishonewa alikuwa mnono, lakini anazidi kukonda naoni. So bwana ofisa, mimi ninakutetea na kama hutaki tutakutana wewe on Monday.
Sawa, asante.